Kwanza kabisa ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Afande IGP, lakini pia nikushukuru kipekee afande wangu, kamanda wangu, RPC wangu, DCP Wilbrod Mutafungwa. Wewe sio kamanda bali ni mlezi, nitaelezea hicho kipande. Lakini pia kwa nafasi nyingine ya kipekee zaidi na zaidi, nikiongelea hichi naweza hata nikatoka na machozi ya furaha kwa afande wangu, mlezi wangu, mwalimu wangu, mtu ambaye ananishikia tochi nikiwa gizani, afande wangu OCD, afande Sodoka. Nimemwongezea sifa nyingi kwa sababu tokea mwanzo wa mchakato wa kipande hichi ulivyotangazwa, afande alilibeba, akaniita, nikakaa naye mezani mimi na yeye. Aliniambia sijakuita kama askari wangu, ila nimekuita kama binti yangu. Wewe ukionekana unafanya vizuri, ni mimi nimeonekana ninafanya vizuri. Sasa tukae wawili, tunafanya nini? Mchakato huu, viongozi wangu pamoja na askari wenzangu, haukuwa mchakato mrahisi kama tunavyoshangilia sasa hivi hii tuzo. Ni mchakato ambao ulikuwa ni mgumu sana, tena zaidi ya sana. Kwa hiyo ilihitajika pia hata viongozi wangu kwa nafasi zao za kipekee waweze kujitoa. Afande kamanda, afande OCD alikuwa ananipigia simu saa 7 za usiku, saa 8 za usiku. Ananiambia hatuwezi tukapata usingizi wakati mpinzani wetu yuko mbele. Tunaamka usiku huo, ananiambia frame message ambayo itahamasisha na kuwashawishi watu wengine waweze kutupigia kura. Na frame namtumia, anaiassess, ananiambia bado. Unaona jinsi gani ambavyo alilibeba kama la kwake. Afande OCD, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana na sana na sana na sana. Wewe ni mlezi, sio afande wetu tu. Lakini afande kamanda, sijui nikuelezeaje. Nadhani naomba nitoe taswira nyingine ya afande kamanda. Afande, wewe ni mtu ambaye ni rafiki, lakini pia ni kiongozi ambaye unapenda vitu viwe smart. Hapa wenzangu, tusichanganye mambo kwa aina ya kiongozi wetu. Anapokuchekea basi tambua kwamba kile kicheko huwa anakimaanisha kwa namna ya tofauti sana. Wapo wengi sana ndio wanaoniambia, wewe mbona uko naye karibu na kukubali sana lakini umzoei. Afande kamanda wetu hazoeleki. Awi. Wapo wengi sana ambao wanasema hebu naomba ukaniongelee kitu fulani. Nasema hapana, mimi siwezi. Kwa nini huwezi? Kwa nini utumie hiyo fursa? Afande wetu hazoeleki. Lakini ukitaka uwe naye karibu na akuelewe, be smart kwenye kazi. Inapokuja pointi ya kukaa na kupiga story, mna share mambo mengine sawa, lakini inapokuja pointi ya kazi anahitaji kuiona kazi. Na huwa namuelewa zaidi, na ninapokuwa ninafanya naye kazi huwa namtazama. Kwa mfano, ninapozunguka naye kwenye mikutano mbalimbali, nikiwa natoa elimu, nikiwa naongea, huwa napenda kumtizama. Uso wake huwa unaongea kwa kile ambacho wewe unakiwasilisha. Awi, ukiongea kitu ambacho anakiona kabisa hapa ni wrong, kuna macho yake fulani huwa anaangalia. Lakini ukiongea kitu ambacho pia kiko smart, anaona yes, askari wangu amefanya vizuri. Kuna namna ambavyo kichwa chake huwa anakibendi. Kwa hiyo hilo pia limechangia kuniongezea morali katika uwasilishaji wangu wa mada. Kwa hiyo ninapokuwa naongea huwa na concentrate pia kumwangalia. Nikimwona ametikisa kichwa chake nasema yes, ngoja niendelee kuongeza nondo nyingine. Kwa hiyo afande wangu kipekee pia na wewe una mchango wa kunijenga hivi nilivyo, na leo hii jamii ikaweza kunikubali na kunielewa. Lakini nahitaji pia watu wajue kwamba hii tuzo sio kwamba ina nguvu ya kijeshi. Hapana, ni nguvu ya jamii, ni nguvu ya wananchi. Wananchi wameona na wamekubali na wamethamini na wametambua kile ambacho sisi tunawapatia. Na kwetu sisi tuambie tu kwamba kwetu sisi imekuwa ni booster, ni chachu Ya kuendelea kufanya zaidi ya hapa, na wao wametuonyesha kwamba wana macho makali sana juu yetu. Afande kamanda amesema unaweza ukafanya vizuri hata nje ya dawati. Ni ukweli kabisa. Afande, naomba nitumie pia nafasi hii kutoa ushuhuda. Mimi nimeshiriki kwenye kampeni ya Samia Legal Aids ambayo ilikuwa iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Nimefanya kazi na wale watu wa Wizara ya Katiba na Sheria tukiwa tunazunguka maeneo mbalimbali, ikiwemo katika halmashauri ya jiji la Mwanza mitaa 30 nilizunguka na watu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kipekee kabisa kuna sifa ambazo zilikuwa zinatolewa za kwetu za askari, na kipindi kile afande alikuwa mkuu wa kituo, alikuwa ni afande wetu afande Ndibaika. Yupo askari ambaye alitambulika, ametoa huduma vizuri, amemjibu mtu vizuri, CRO. Siku 6 nilimpigia simu afande OCS, muda ule ule nilitoka pembeni, nikamwambia afande, 1 2 3, sifa tumeipata. Akaniambia nitamuita na nitampongeza na nitamwambia na hao wengine kwamba waendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo pia likanifundisha kwamba sehemu yoyote unaweza ukafanya kitu chochote na watu wakakithamini. Usijiulize kwamba mimi niko benki, jamii itanionaje? Unaweza ukawa uko pale benki, lakini jamii au mwananchi akakufuata, afande, samahani, nimepoteza kitu fulani hapa, au nimesahau kitu fulani, au afande, utaratibu hapo ukoje? Ukamwambia mimi hilo sio jukumu langu bwana, mimi jukumu langu ni ulinzi tu. Tayari kuna kitu ambacho unakuwa umeshajitengenezea, lakini ukamjibu vizuri kwamba ni 1 2 3, hata kama kiko nje ya uwezo wako, ukampatia utaratibu, hata ukamwelekeza sehemu husika akaulize, tayari inatupatia credit. Afande, mimi nilipata majaribu sana katika huu mchakato. Nilipigiwa simu na watu mbali mbali sana. Mtu anakuelezea scenario yake, lakini unaiona kabisa hii scenario sio ya kwetu. Lakini kwa nini amenielezea mimi? Moja, ameniamini. Sasa usimwambie mtu kwamba hilo sio jukumu langu. Ni jukumu langu mimi kumuelewesha ni wapi ambapo anaweza akapatiwa nini? Akapatiwa msaada. Lakini mbali na hapo, ambacho pia nimejifunza afande kupitia hii tuzo ni nidhamu. Mimi watu wengi sana waliokuwa wananizungumzia hata siwajui afande. Leo hii afande wangu kamanda wa mkoa wa Geita afande Safia Jongo aliitisha kikao cha mawipi, akawaambia mpigieni huyu askari kura, na akanielezea sifa zangu, lakini sipo katika mkoa wake. Akaniomba na clip zangu za kazi yangu, akasema mimi nitahamasisha huku watu wakupigie kura. Kwa hiyo afande, unaweza ukaona kwamba kazi nzuri na chema chajiuza, wala kihitaji kutumia nguvu kubwa sana. Lakini mbali na hapo, naomba niwaambie tu hii tuzo sio ya Stella. Afande, katika dawati la jinsia na watoto huwezi ukafanya kazi peke yako. Ili ionekane huwezi ukafanya kazi peke yako. Sema mimi ni mwakilishi tu. Kwa hiyo kipekee kabisa pia nawashukuru wenzangu wa ofisini, ofisi yangu naofanya nao kazi, akiongozwa na inchaji wangu Afande Pili. Namshukuru sana, amekuwa pia akinipa maelekezo ya mara kwa mara, hichi kinatakiwa tukifanye hivi na hichi tunatakiwa tukifanye hivi. Niwapongeze pia kipekee sana watendaji wenzangu wa dawati, mmenibeba pakubwa kwenye hili, lakini pia mmelibeba jeshi la polisi pakubwa sana kwenye hili. Taarifa inapokelewa vizuri, watu wanajibiwa vizuri, na inapokuja hatua ya kufungua shauri, afande, kuna wapelelezi ambao wanatenda kama wenye mali kwenye ofisi ya dawati. Hakuna malalamiko yoyote ya mwananchi ambao tumezunguka na ile timu tukapata malalamiko kwamba tuliwahi kwenda dawati kesi ya GBV, askari akala rushwa. Sijui labda ni kwa sababu ya mafunzo tunayopokea mara kwa mara au ni ule weledi wa utendaji wetu wa kazi, lakini pia wamekuwa ni watu wenye mchango mkubwa sana katika kuimarisha dawati na katika kuletea dawati sifa za kipekee. Mwisho kabisa afande, ningeomba nimalizie niwashukuru sana askari wenzangu wote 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 wote, yaani vikosi vyote mliamua kulibeba, ni la kwenu, mliamua kulibeba. Yaani mtu anakupigia simu anasema hii ni ya kwetu, yaani unapata na wewe nguvu. Kwa hiyo kipekee kabisa nawashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki. Sina kingine cha kuwalipa, lakini Mungu awabariki, na ninaahidi mbele ya afande kamanda na viongozi wote, afande wangu OCD sitakuangusha, afande wangu kamanda sitakuangusha.
Huu ni mwanzo tu na mazuri mengi yanakuja, tarajia mema sana kutoka kwangu.
Jumla ya majina 674 yalipendekezwa na wananchi, ikiwemo jina la Koplo Stella Limo, mtendaji wa dawati la jinsia na watoto kutoka wilaya ya Nyamagana. Afande, majina 117 ndio yalipitishwa na makamati ya mwanamke kinara awards, ikiwemo jina la WP 11594 Koplo Stella Salvator Limo, mtendaji wa dawati. Majina hayo afande yalipendekezwa katika sekta hii ya ustawi wa jamii yalikuwa matano, ambapo na askari wetu Koplo Stella Limo alikuwepo. WP Koplo Stella Salvator Limo alitangazwa mshindi na kukabidhiwa tuzo kutokana na kuonekana kufanya vizuri kwa kura 10,000 ambapo alipigiwa na wananchi, ambapo alifanya vizuri katika kipengele cha ustawi wa jamii katika kutoa elimu na kuyafikia makundi mbalimbali ya wananchi na kuleta matukio ambayo ni chanya, matokeo chanya. Interview na majaji alifanya vizuri. Kazi zake halisi ambazo amekuwa akifanya kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto katika utoaji wa elimu ya ukatili na kuwafikia makundi yote katika jamii na kuleta matokeo ambayo ni chanya katika jamii na makundi mbalimbali yamekuwa yakimwalika ambayo ni watu wa serikali, taasisi zisizo za serikali na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo afande, Koplo 11594 Koplo Stella Salvator Limo alikabidhiwa cheti cha ushindi wa tuzo hiyo kwenye kipengele cha ustawi wa jamii, cheti cha ushiriki wa tuzo za mwanamke kinara awadi 2026. Kwa afande, naomba akabidhi tuzo kwako ya mwanamke kinara ustawi wa jamii kwa kanda ya Ziwa na Magharibi kwa mikoa 8 msimu wa 6.
Kwa hiyo tumepokea vyeti pamoja na tuzo yenyewe. Vyeti vimeambatana na tuzo. Sasa ni kwa nini tumeamua tuvipokee sisi sasa kwa utaratibu huu? Ndio mambo ya msingi ambayo nataka niyaweke wazi hapa. Tumeamua kupokea kwa sababu zifuatazo. Askari huyu yupo kwenye kitengo cha dawati linaloshughulika na makosa ya kijinsia na watoto wanaohusika na kuzuia matukio ya ukatili. Kama ambavyo mnafahamu, matukio ya ukatili yanaambatana na matukio ya kijinai. Kimsingi, matukio yote ya ukatili ni jinai, ni uhalifu. Dawati hilo limekuwa na mchango mkubwa sana katika hiyo dhana ya kuzuia uhalifu, ambalo madawati hayo yanakuwa chini ya mpango wa Jeshi la Polisi, mkakati wa Jeshi la Polisi wa kuishirikisha jamii katika kuzuia, katika kudhibiti matukio mbalimbali ya kihalifu. Sasa nilipenda niseme hivi, kazi hiyo ambayo ipo katika eneo hilo la dawati inafanyika vizuri katika mkoa wetu. Askari hawa wamekuwa wakisikiliza maelekezo, wanakwenda kutoa elimu na kuchukua hatua mbalimbali, hali ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kuendelea kuwekwa wazi kwa matukio ya kikatili. Matukio ya ukatili yanapowekwa wazi, jamii inaelewa, inajifunza kupitia tukio na inabadilika. Katika kutoa hiyo elimu, askari wetu hawa wanaonekana. Unapokwenda kutoa elimu kwenye shule, wanafunzi wanakuona. Unapoenda kutoa elimu kwenye soko, kwenye makundi mbalimbali, watu wanakuona. Na watu wakiona, wanatambua mchango wa yule askari. Sasa wakazi wa mkoa wa Mwanza na mara pengine wametambua mchango wa askari huyu anaofanya kwa kujitoa, anaofanya pasipo kuchoka, anaofanya kwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Wananchi wametambua. Ndio maana sasa kwa kutambua huko wananchi wamekuja sasa na utaratibu, wameona wamtambue na wampe zawadi hii ya tuzo. Sasa Ndio maana mmeona sasa leo tunampigia makofi, kwa sababu kazi yake imeonekana, na sisi kazi yetu ni kuhudumia wananchi, kulinda raia na mali zao. Sasa wale tunaowalinda na tunaowahudumia wametambua mchango wa Corporal Stella Lyimo katika kutekeleza majukumu yake yampasayo. Sasa hiyo ndio sababu leo inatufanya tumpigie makofi, tumpigie makofi mpaka 320 na ngapi? Makofi 321, na ndio kitu kinachotufanya leo hii sisi wote tufurahi, sababu askari huyu ametimiza wajibu wake wa kazi. Sasa nipende kusema yafuatayo kwenye tukio hili. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tutaendelea kuwatambua askari wanaofanya vizuri na tutaendelea kuwasaka popote pale walipo ili tuweze kuwapongeza, ili tuweze kuwarecommend kwa kazi yao hiyo nzuri ambayo wanafanya. Kwa maana hiyo, ninawataka askari wengine, kila askari kuwajibika ipasavyo katika eneo lake la kazi kwa kuwahudumia wananchi inavyotakiwa, kwa kuwahudumia wananchi inavyopaswa, kwa kulinda raia na mali zao inavyopaswa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunataka tuwe na taasisi ambayo inaheshimika, Jeshi la Polisi, tuwe na taasisi ambayo pia inapendwa na wananchi.
Lakini pia napenda nimpongeze yeye mwenyewe binafsi kwa namna ambavyo amekuwa na weledi na kwa namna ambavyo amekuwa na uelevu wa kupeleka kile alichokuwepo nacho kukipeleka kwa jamii. Hakika amekuwa ni mfano bora. Ninaamini uwezo huu amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia amejengewa uwezo pia na viongozi wake. Kwa kama alivyoongea Afande Kamanda, nimtaki tu Corporal Stella kwamba tuzo hii iwe ni chachu ya kuendeleza kile ambacho ameonyeshwa kwenye jamii.
Naelewa Stella ugumu aliyoupata hadi kufanya jamii ikamwamini kwanza kwamba huyu askari yuko vizuri, wakamchagua kushindana na watu wengine ambao ni raia, ambao wana makampuni yao, ambao wana mashirika yao. Mtu wa kawaida anaweza kufikiri kwamba hii tuzo ni lele mama. Tuzo kupitia ustawi wa jamii ni tuzo ngumu sana. Kuna kesi za kubaka, kuna kesi za kulawitiwa, watu wazazi wanapitia kwenye maumivu magumu. Ufanyeje wale wazazi waamini ile huduma yako ni bora? Wale wazazi wakuchague, wale ni wazazi wa kuone kwamba wewe askari ni bora. Stella, umefanya kazi kubwa mno.